Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, ninawasalimu hamjambo. Umewahi jiuliza mbona Rais Ruto ameweza kujihusisha kwenye vita ambavyo vinaendelea upande wa Sudani? Na cha kushangaza, Rais Ruto ameweza kuamua kusapoti kikundi ambacho kinapiga vita majeshi ambayo yanasimamia Sudani. Majeshi ambayo yanasimamia Sudani yanaongozwa naye Jenerali Abdel Fattah al-Burhan. Na yule ambaye anapiga majeshi vita anaitwa Jenerali Hamdan Dagalo Mohamed wa kikundi cha Rapid Support Forces, ambaye Rais Ruto ameweza kuungana pamoja ili kuweza kupiga vita serikali ya Sudani. Kumbe Rais Ruto ni project ya United Arab Emirates. Rais Ruto amepewa kibarua kuweza kupiga vita serikali ya Sudan na United Arab Emirates. United Arab Emirates ndiyo imeweza kumpea kibarua. Na malipo, tunaambiwa kwamba malipo Kenya itakuja kushambuliwa. Sitaki niweze kuzungumza mengi. Sitaki niweze kuandikia wino. Ninakuomba uweze kusikiliza kanda hii kutoka upande wa Sudan. Hii kanda si hapa nchini. Hii kanda ni ambayo ninakuomba nikuwekee ni kutoka Sudan. Aweze kuwaelezea yale madhara ambayo yanaongoja Kenya. Aweze kuwaelezea jinsi ambavyo William Ruto anahusika kwenye biashara mbaya, biashara ya wizi wa dhahabu gold kutoka Sudan. Jinsi ambavyo William Ruto anahusika kwenye uuzaji wa silaha hatari za mapigano.
And I have a message to the Kenyan people. You are at risk. Your country is at risk. You don't know what's coming, but what is coming to your country is destruction and war. And let me explain. Your President Ruto is under huge pressure by the United Arab Emirates. I'm from Sudan, and I can tell you, we have never expected that our country will be in such a destructive war. But the reality is, we've been in the unexpected high level of destruction caused by the United Arab Emirates for the last 2 years. And we've never thought that the UAE will ever do that to us until it became a reality. We've seen the actions of the UAE in Yemen. It destructed the whole country. We've seen the UAE actions in Sudan, in Libya, and in other countries. The UAE is not what you think it is. UAE is not what is Dubai looks like. Explaining to you in more details, Mr. Ruto brought the RSF, the genocidal group. Hang on, I'm not saying that the RSF genocidal because I just don't like them. You can go back and search why Mr. Hemedti is in the list, the blacklist of America, and that he is now confirmed and wanted for mass destructions, targeted killings, and ethnic cleansing. Yes, you've heard me right. He thinks he's an Arab, and he thinks that he is superior to the Africans of Western side of Sudan. So he is killing African descents and targeting them. And it's unfortunate that Mr. Ruto supports all that, and he provided a platform for such a genocidal group. Now, he didn't do that because he really, really, really wanted it. He's under pressure. And he's under pressure because his hands are actually dirty.
He was part of gold smuggling deals. Yes, you've heard me right. And I didn't say that myself. It's actually your previous vice president and your previous foreign minister himself went out on plain TV and explained that Mr. Ruto is engaged into gold smuggling operations that are illegal. They smuggle gold from Sudan, they bring it to Kenya, and then they resell it to the world as a Kenyan based gold or mined gold. Now, what will happen is that Ruto is under pressure to legitimize this genocidal group. And soon the UAE will start interfering into your politicians, buying them one after the other, one after the others, with millions of dirty money. Just like Mr. Ruto, which no doubt his actions, the erratic, irrational actions of him in the last few weeks are just based on the UAE dirhams that put him under huge pressure, and because of the dirty deals he was involved in, and he doesn't want it to go out on the surface. So he's pushed to accept and legitimize the RSF group. Now let me tell you what that means for you and for every regular Kenyan and to the Kenyan government. RSF destroyed Libya, Chad, and Chad now is also not a sovereign country anymore. It's part of UAE. The Chadian president is just a UAE puppet, and the same will be for Mr. Ruto. Central Africa is almost gone as a country. Sudan is fighting back this project and making sure that we maintain the sovereignty of our country. Now, you need to act immediately. It's meant in few hours that the RSF group meant to hold another meeting in one of your famous halls in Nairobi to disgrace the history of Kenya, to disgrace the politicians and the whole meaning of being a free sovereign country. And they will hold another meeting in your Nairobi, in your loved Nairobi, and they will announce a parallel government. That is an act of war. That is illegal. That is diplomatically called a diplomatic crisis. And Mr. Ruto is pushed to do that. Now, this might be too bad for the Sudanese people, but for you, basically, regular Kenyans, you might think this is not related to you guys and it's out and off your shores. No, you got to be worried. UAE likes your gold, likes your country, likes the mining sector in your country, because UAE thinks they are the superhero of mining in the world now. And soon, if you don't act today, if you don't act pretty much in few hours, UAE will take over your country. And if you resist, you are going to face a similar war, just like the Libyan people did, just as Sudanese people are doing now, and just like the Yemeni people and Central Africa and many others. UAE has interfered in the Horn of Africa, caused complete chaos, and it's just not stopping. They don't understand, they don't stop, nothing will stop them. The killing, the destruction, the millions of displacement, the largest crisis in the world didn't stop them. Kenyans' lives means nothing to UAE. Sudanese life meant nothing and means nothing to the UAE, and many other lives, innocent lives that has been taken. Make sure you act now to make sure that Kenya will not be another Congo, and make sure Kenya will not be another Sudan, and do not have another war. Act now. Say no to Mr. Ruto. Kick the genocidal RSF group out of your peaceful country. Kick them out now. If you don't act now, you will see the destruction that will unfold onwards. You also want to do some investigations behind the dirty deals Mr. Ruto is involved in, in terms of gold smuggling and also the dirty arms deals that he's also involved in. You will know a lot, guys, about it. I hope that this will be a wake-up call to the Kenyan people, and I hope that we will see Nairobi Has flourished and has developed as we always hoped and looked forward. We've always had a beautiful brotherhood with Kenyans, and we will maintain that. We will fight the UAE project in hijacking and taking over our countries, taking over our wealth for its own sake. It's just selfish and greedy enough. You will see it soon. Please, act now. Talk to your politicians. Push them to act. Go on the streets. It's now or never again. Thank you, guys.
Unasikia huyu mwanakaka anaeleza kwamba United Arab Emirates ilikuwa inataka kuchukua Sudan kwa sababu unaelewa Sudan inachimba mafuta, kuna gold pale. United Arab Emirates ilikuwa inataka kuongoza Sudan, Sudan wakakataa. And that is the reason as to why unasikia United Arab Emirates wameweza kutafuta kikosi ili kuweza kusambaratisha taifa la Sudan, jinsi ambavyo waliweza kusambaratisha taifa la Libya pamoja na mataifa mengine, kulingana na jinsi ambavyo huyo mwanakaka ameweza kueleza. Na unasikia mwenye ameweza kupewa hicho kibarua ni Rais Ruto. No wonder Rais Ruto ameweza kufanya urafiki sana sana na United Arab Emirates. Nakumbuka kile kipindi ambapo rais aliweza kuondoka hapa nchini Kenya akaenda Marekani, akapanda ndege ya pesa kubwa, yani ya pesa nyingi, shilingi milioni 200. Na Ruto alipoweza kupigwa msasa akasema kwamba marafiki zake kutoka United Arab Emirates ndio waliweza kumlipia ile ndege ambayo iliweza kumbeba kutoka nchini Kenya ikampeleka United States of America. Si alituambia hivi kwamba marafiki zake ndio walimlipia? I think sasa hivi umeweza kuelewa marafiki zake ni akina nani? United Arab Emirates ambayo inataka kufanya machafuko Afrika. Juzi Rais Ruto aliweza kuondoka nchini Kenya akaelekea United Arab Emirates. Kidogo tukasikia ameweza kuuza Galana Kulalu. So ishara kwamba Ruto anaendelea kupiga mnada Kenya pole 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 tu pole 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 pole. Aliuza 200,000 hectares kwa miaka 99 kuelekea United Arab Emirates. Unasikia huyu mwanakaka amesema kwamba tunapaswa kuweza kuamka tutetee taifa letu la Kenya because tutalalalala hivi tushtukie taifa lote limeuzwa naye Rais Ruto. Kuna kitu ambacho nimeweza kushangaa, anasema kwamba Rais Ruto anahusika kwenye biashara gushi kama vile biashara za kuuza silaha za kupigana, firearms. Unajua ni silaha za kupigana kama vile bunduki, risasi pamoja na mambo mengine. Eti kwamba rais anahusika kwenye uuzaji wa dhahabu ambayo ni gushi, yani dhahabu ambayo wameweza kusmuggle, wameweza kuiba kutoka upande wa Sudan. Na akaweza kusema kwamba what awaits Kenya ni destruction. Makosa ambayo Rais Ruto anafanya ni yale ambapo anaingilia vita vya taifa lingine. Anaunga mkono Rapid Support Forces. Rapid Support Forces ambayo inapigana na serikali ya Sudan. What about wale wanajeshi ambao wanasimamia Sudan wakasirike? Ni kitu gani ambacho unadhani wanaweza wakafanya nchini Kenya? Na unaelewa ni wanajeshi ndio wanasimamia taifa la Sudan, sio rais, because waliweza kumuondoa rais mamlakani miaka ya hapo nyuma. What about wale wanajeshi waweze kukasirika? Ni kitu gani ambacho wanaweza wakafanyia nchini Kenya? Ni kitu gani ambacho wanaweza wakafanya nchini Kenya, wapenzi watazamaji? I'm just asking a question. We are in a danger. See you in the next video. Do drop me your comments niweze kuona jinsi ambavyo umeweza kumsikia huyo mwanakaka anaeleza.